Nchi yetu tunaweza kuwa wazuri sana wa kuandika na kutoa matamko na ahadi, lakini kama haya tunayoyatamka leo watu wakija ofisini kwetu hawayaoni, watatushangaa. Wataona sisi mabingwa wa kuandika na kuzungumza na kualika watu na kufanya shughuli hizi, lakini hali halisi kule bado haibadiliki. Hivi nijiulize, kuna faida gani ya kuwa na sera nzuri lakini ukawa na afisa mmoja ambaye yeye amejiweka kuwa mkwamishaji wa kila jambo linalokuja kutoka kwa mfanyabiashara, kwamba raha yake ni kumfanya mfanyabiashara amuite bosi badala ya kumuita mtoa huduma? Una sera nzuri ndiyo, lakini watu wako walioko kule kila mmoja yuko busy na kusema mimi nina sheria yangu. Nataka niwaambieni, sera ya biashara ni sera ambayo ni coordinating policy, inatuunganisha wote kwenye sekta zote. Nyaraka ikiwepo kama hakuna nia njema ya yule anayesimamia na mtumiaji wake, itabaki kuwa kitabu cha hadithi kwenye kabati. Na maana yetu sisi wote kuacha shughuli zetu tukaja hapa haitakuwepo. Sera hii kuanzishwa kwake kutaleta mabadiliko mengi kwenye nchi yetu. Ziko sheria zitarekebishwa kwa sababu ya uwepo wa sera hii. Ziko sera za sekta nyingine zitarekebishwa ili zioane na sera hii. Mabadiliko tunayotengeneza ya dira yetu ya kwenda mwaka 2050 na yenyewe ni lazima yabebe uwemo wa sera hii. Kwa hiyo si tu tamko la kisiasa au nyaraka, inatutaka na sisi wote tulioko hapa kubadilisha mtazamo wetu na fikira zetu ili twende kwenye jambo tunalolitaka. Nitoe wito kwa sekta zote za serikali, sekta zinazozalisha na zile ambazo zinafanya kazi na wafanyabiashara, waisome sera hii na waisimamie.